Hello, Mr. Right Season 6.
Kwa mimi nilivyomsoma kwa dakika alizokuja hapa, anaweza akawa na followers kadhaa. Sasa huyu dada anapenda kutumia mahusiano yakamvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana unamuona anacheka cheka ovyo kama vile chizi kaona ndugu zake wamekuja kumtembelea. Kwa hivyo.
Nakwambia anakupandisha na kukushusha.
Yaani iko hivyo kwa sababu mtu kama una hela, hata kama mwanaume ana fedha ukimpenda unamwezesha. Mimi mwenyewe hapa nilipo King Ast nalelewa, mke wangu kanizidi kipato.
Mkulima huyo.
Unaona vizuri na mapenzi penzi paja tia neno.
Ah, Tracy.
Tia neno usutwe.
Huh? Anyways, Tracy amewasha taa. Sababu ile kufanya washe taa ni nini?
Mr. Right Mambo.
Poa mzima.
Yeah, can I get a hug? Please?
Please.
Yes, yes.
Njoo mkumbatie. Jamani.
So please.
Oh. Nyota njema huonekana asubuhi.
Sema please.
Ni dalili mbaya hii.
Ni vitu vyangu
Yaani waya wa F.
The power of a woman.
nimempenda mweusi.
Eh?
Nimempenda ni mweusi, handsome boy, mrefu, so vitu vyangu.
Sio vitu vyako?
Vitu vyangu nimemaanisha.
Ni vitu vyako, eh?
Yeah.
Sawa.
Mweusi, handsome boy, mrefu. Ndio vitu.
Kama ana hela tutatumia zangu.
Kama hela utatumia za kwako.
Yeah.
Yule pale mbona ulimzimia taa alikuwa na hela?
Akauze CD.
Akauze?
CD.
Akauze CD.
Eh.
Ah, watu unamzungumzia yule wala Iblali.
Yule wiki iliyopita.
Kwa hiyo profile haito tusitegemee kuna kitu kita kudisappoint kwenye profile.
Hata
No, kwa sababu niko hapa kutafuta mume. So ikitokea kitu cha kundisappoint nitazima.
Utasema.
Yeah.
Of course na usione so. Hiyo ndo kauli mbiu yetu.
Yes.
Fresh bro. Tunaomba tukufahamu sasa hivi.
Yep.
Hii ni profile yako ya kwanza mtazamaji wa IC Bongo, jamaa amekuja na yeye ni kweli yeye ni TikToker. Tutakwenda kuja kupitia hiyo profile yake. Karibu bro.
Asante kabisa. Mimi kwa majina kamili naitwa Hussein Idi Kifile.
Hussein Idi Kifile.
Kifile. Yeah.
Sasa hali ya kichokufanya wewe ucheke kitu gani? Mimi naitwa Salehe Jumanne Kumbuka. Sawa? Huu jina la ukoo Hussein Idi Kifile.
Kifile na Kifile ndio inabeba muonekano wangu. Yaani Kifile ni jina la Kinyamwezi.
Ndio. Ndio.
Mimi ni Mnyamwezi, yeah.
Ah, mtani wangu kumbe ushika kwa.
Ah, kwa hiyo mtani wanakuita Kifire.
Yeah.
Okay. Yaani ndo kama AKA.
Hebu nikae hapa kwa
Yeah.
Sawa.
maana
Una umri wa miaka mingapi Kifire?
Mimi na umri wa miaka 25.
25.
Yeah.
Miaka 25, unashughulika na nini?
Yeah, miaka 25. Mimi cha kwanza ni designer. Yeah, mimi ni designer wa nguo especially kwa wadada hadi wakaka.
Ah. Oh, una duka?
Duka sina, ila napokea order tu kutoka kwa watu wanaonifahamu na page yangu Instagram.
Okay.
Una followers wangapi?
Sasa hivi nashukuru Mungu na followers 7,000.
7,000. Sio mbaya, ni mpambanaji.
Yep.
Nikwambie. Wewe mnanijuaga mimi nikisema oh, unaogopoka. Mimi najuaga na maono.
Anyways, sawa. Sasa Kifire, wewe unaishi wapi?
Yep. Mimi naishi Ubungo.
Unaishi Ubungo?
Yeah, Ubungo.
Okay, sawa. Unaishi peke yako? Sawa. Unaishi peke yako?
Yeah, naishi peke yangu, naishi peke yangu.
Oh, okay, sawa. Nini?
Ni jina ambalo watu wengi wanalishangaa kwenye masikio yao.
Haya, sawa. Tushaelewa.
Yeah.
Ndio, pambe tu, sio shida zetu.
Yeah, sio shida zetu.
Tushavuka huko.
Haya, sawa basi, haina shida. Sawa. Origin ni mtu wa wapi?
Mimi ni Mnyamwezi wa Tabora, Isevya, ila nimekulia Dar es Salaam.
Mnyamwezi wa Tabora.
Isevya.
Okay, umezaliwa Tabora?
Sijazaliwa Tabora, nimezaliwa Dar es Salaam, ila origin yangu kabisa ni Mnyamwezi.
Okay, sawa. Una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Hauna mtoto?
Yes.
Level yako ya elimu iko wapi? Iko kwa kiasi gani?
Mimi level yangu kwenye elimu hapo nimeishia form 4, ila ni kutokana na mimi.
Basi sawa. Profile yake umeelewa, umependa nini? Kwa sababu kwenye ya kwanza ile first impression ulivyomwona mara ya kwanza ukuwasha taa.
Yeah.
Hii profile yake hii ndio umefanya uwashe taa. Umependa nini kwenye profile?
Hello. Haya, basi fanya
Kazi ipo hapo.
Wewe unamjuaga. Mnamjuaga. Umesikia vizuri? Kinachomjia ndio hicho hicho. Una vizuri.
Anytime.
Hana sababu.
Chochote. Ana sababu mradi tu kwamba yake kuna vitu vyake akivielewa tu hivyo. Tutakuja kuna labda tunashangaa Kapelo vigeuza nyuma Mr. Right ndio kaielewa Kapelo.